Hili ni daftari la maradhi. Hili ni daftari la maradhi kutoka kwa mtaalamu nguli Dr. Seif Al Balawi. Utapata kuyajua maradhi mbalimbali, dalili zake, sababu na tiba yake.
Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ba'd. Wapenzi wadau, tumekutana tena katika simulizi za sauti kuhusu masuala ya tiba, tiba za asili, tiba zisizokuwa na kemikali na madhara katika mwili kwa ajili ya kutibu wanadamu. Na tutaelezea mada adhim, mada muhimu, na tutagusia masala mazima ya gesi. Gesi imekuwa ni matatizo kwa wanadamu, na hizi gesi mara nyingi zinakuwa zinasababishwa na ulaji wa vyakula tunaokula sisi wenyewe. Kwa utakuta mtu anakula sana vitu vyenye kutia gesi. Watu wanapenda kula machipsi, watu wanapenda kula urojo, watu wanapenda kula masoda kila wakati, watu wanapenda kula wali maharage kupita kiasi. Haya mambo yote yanazalisha gesi nyingi sana katika miili yetu. Jiulize kwamba kila siku mchana unakula kwa mantilie wali harage, kila siku unakula wali ugali harage. Hebu tafakari kwamba gesi gani, gesi yani nyingi unayoingiza katika mwili wako. Kila siku unakula chips mayai, soda Pepsi, soda Fanta, lazima utapata gesi ndugu yangu. Na ieleke ya kwamba hali ya chakula kutokumeng'enywa tumboni sio ugonjwa, bali ni baadhi ya dalili zinazokupata. Kwa mfano, tumbo kuuma na kujaa gesi mara baada tu unapoanza kula chakula. Na dalili nitakazokutajia hizi ndo zitakazokujulisha kwamba wewe una gesi. Dalili ya kwanza ni tumbo kujaa gesi wakati unapokula chakula, tumbo kujaa gesi muda mrefu, kuhisi maumivu ya tumbo la juu, kuhisi kiungulia juu ya tumbo, tumbo kunguruma sana mara kwa mara na kuhisi maumivu chini ya kitovu, kuhisi kichefuchefu na kutapika, kuharisha damu, kupata ganzi sehemu za mwili, kupoteza hamu ya tendo la ndoa kwa mwanaume na mwanamke, kupata mingurumo tumboni, mingurumo tumboni isiyoisha, tumbo kuwaka moto na kuuma, tumbo kuwa kubwa, gesi kujaa. Wakati mwingine gesi inapanda kwenye koo na kukukereketa na kwa kukuletea mbweu ambazo zinakuwa chafu yani, au ukienda chooni unatoa tu urenda marenda na unatoa damu. Wakati mwingine choo kinakuwa kigumu, na mara nyingi sana gesi inasababishwa na vyakula vyenye mafuta mengi na vyakula vilivyokobolewa, utumiaji wa nyama nyekundu mara kwa mara, vinywaji vyenye kafeini nyingi mara kwa mara, mazoea ya kula kupindukia, kula haraka haraka bila kutafuna vizuri, kula chakula na matunda kwa wakati mmoja na kula chakula na maji kwa wakati mmoja. Unapokula chakula, maji kunywa baada ya saa nzima. Unapokula chakula, matunda tumia baada ya masaa 4. Na madhara ya gesi inasababisha mzunguko wa damu kuharibika, mgongo au kiuno kuuma, miguu au mikono kufa ganzi, mwili kuchoka mara kwa mara, kukosa hamu ya kula, macho kushindwa kuona vizuri, mapigo ya moyo kwenda mbio, na kichwa kuuma na kuto kujisikia raha na kukosa amani. Karibu Al Jalila Clinic kwa ugonjwa huu wa gesi ya aina yoyote. Na gesi sisi tunaitibu kwa dawa ambazo unazoziona mbele yako. Kuna dawa za aina mbalimbali za kutibu matatizo ya gesi. Dawa hizi zinasaidia kuondosha gesi, zinasaidia kufanya choo kikubwa upate vizuri, zinasaidia kuondosha maumivu ya tumbo, tumbo kuwaka moto, mgongo kuuma, kiuno, nyonga, miguu, mishipa, kichwa na athari zozote za maradhi ya gesi. Zinasaidia kuondosha hata acid ama tindikali. Karibu sana Al Jalila Clinic. Kwa mkazi wa Unguja, naomba ufike katika ofisi zetu, zipo hapa Mwanakwerekwe, Mwembedezo, katika ili bucha la nyama ili katika ishe ya Gapco kuna jia la ndani, una hesabu nyumba ya kwanza mpaka ya nne, utaona ofisi imeandikwa Al Jalila Clinic. Hakikisha jina la ofisi ni Al Jalila Clinic. Na kwa wakazi wa Dar waende Mwananyamala, maeneo ya Pisi, kuna duka letu pale, utaweza kupata huduma zetu. Na kwa wakazi wa mikoani tutaweza kuwatumia kwa njia ya mabasi, na kwa wakazi wa Pemba tutawatumia nao pia kwa njia ya meli ama ndege. Kwa wakazi wa nchi za nje Tutaweza kuwatumia kwa huduma ya DHL. Kikubwa unaweza ukachukua namba zetu na ukaweza kutafuta sasa hivi. Usikae na maradhi yakawa yanakusumbua katika maisha yako. Penda afya yako. Afya yako pia unatakiwa uijali na kuweza kuihudumia ili uwe katika hali nzuri. Namba ni 0778888987, 0778888987. Namba nyingine ni 0659625151, 0659625151. Utatupigia hizo namba na utaweza kupata huduma zetu za tiba popote ulipo. Ni Al Jalila Clinic inayoongozwa na Tabibu Seif Al Baalawi. Shukran na asanteni sana.